Mwanaume, hii sehemu ya siri hairuhusiwi kuguswa na mtu awaye yoyote. Sawa eh? Awe baba, awe babu, awe bibi, awe sijui nani, ni marufuku kukugusa hapa sehemu yako ya siri. Hebu gusa hapa. Haruhusiwi mtu kugusa hapa. Labda uwe unaumwa, umeenda hospitali una jipu la huku. Majipu yanaotaga hadi huku. Sasa anayegusa huku ni nani huyo? Lakini usikubali tu eti mtu yote tu anakuja nifunulie, unafunua unamwonyesha huku, ni marufuku. Sawa eh? Huyo ni mtoto wa kike na wa kiume. Na pia ni marufuku kuruhusu mtu kugusa hii sehemu yako ya haja kubwa, ni marufuku kabisa. Anayeruhusiwa kugusa ni mkono huu wa kushoto tu, wakati wa kufanya nini? Wa kunawa huku kwenye matako, wakati umeshajisaidia unanawa ndio unagusa huku. Lakini mtu mwingine yoyote haruhusiwi kugusa mwili wako. Kugusa mwili wako bila ridhaa yako ni ukatili. Yaani hata mwanafunzi mwenzio akija akikugusa tu hivi, kakufanyia nini huo? Ukatili. Ukatili, usiniguse. Kwani lazima umguse mtu? Hapa mmekuja kusoma, kila mtu na begi lake. Ingia darasani. Kuna watu wengine mara mkimbiza.